Number two, mimi sikujichagua kama deputy president, mimi nilichaguliwa. Kwa hivyo you cannot say there is anything personal. Mtu ya kuchaguliwa hana kitu personal. Mimi nilichaguliwa na watu. Na sana sana watu ya mlima walinichagua. Na kama asingekuweko hangepigia Ruto kura. So siku amenifukuza, amekosana na watu ya mlima, sio mimi. Na ndio siku hizi kama unasema shida yake ni mimi, au kama anatuma risala ya rambirambi mazishi nakataliwa. Sio mimi nakataa. Sinakataliwa na watu ya mlima. Because shida yake ni iko na hiyo watu. Iko mawaziri karibu 8 na ma PS wengi sana. Lakini watu ya mlima wangali wanatozwa kodi ambayo wanakasirika. Wakienda hospitali wanakuta SHA ifanye kazi, wanatibiwa kwa sababu iko mawaziri kutoka mlima. Nakuuliza, wanatibiwa kwa sababu iko mawaziri kutoka mlima. Does that lessen their burden? Hao watu ya mlima biashara zao zote zimeharibika. Nyamakima, Taveta Road, Gikomba wametozwa. Container ilikuwa 2.8 million, sasa ni 4.5. Iko kodi ya container imepunguzwa from 4.5 to 1 million kwa sababu iko mawaziri kutoka mlima. Hiyo ni watu tu wamepewa kazi, wanashughulikia mambo yao binafsi. Nikuulize kama shida ni yangu personal na William Ruto. Kabla hajanitoa alikuwa anaenda mlima kila wiki. Tangu anitoe ameenda mara ngapi? Ameenda mara moja Embu, amepigiwa kelele, hajarudi. Sio mimi nilimpigia kelele. Ametuma rambirambi Nakuru, imekataliwa. Mimi sikuwa Nakuru, ati mimi ndio nilimpigia kelele. Iko watu wengi sana kutoka mlima wamefutwa kazi. Wamekasirika. Hao wamepewa kazi ni flower girls, hawana kazi yote wanafanya. Anaweka minister, anaweka PS kutoka kwake. Anaongea na PS, haongei na waziri. Watu ya mlima ni watu werevu sana. Huwezi danganya hao kama kuku unatupia mahindi. Hata ukiwapatia waziri 20. Hata wanasema siku ameweka hii Mutahi Kagwe, Lee Kinyanjui na Kapo. Hao watu ya mlima wanasema wacha hawa. Hata ukifufua Jomo Kenyatta, ufufue Mwai Kibaki, Field Marshal Dedan Kimathi, mambo yako tumemalizana naye kwa sababu wewe umetusaliti na wewe ni muongo. Hiyo ndio shida watu ya mlima na William Ruto, kuwatumia vibaya, kuwasaliti na kuwadanganya. Hata wanasema ukifufua Gikuyu and Mumbi and the 9 daughters, Gikuyu umpatie deputy president, Mumbi umpatie prime cabinet secretary. Au wasichana wa Gikuyu wanaitwa Wangari, Wachera, Waithera, Wambui, nani, wapatie kila mtu waziri. It's a waste of time. Hao watu ya mlima hawezi kubali usaliti na hawezi samehe usaliti. Ukiwasaliti it's over. Unasikia? It has nothing to do with Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua tu ni kiongozi yao. Ni jamii imesalitiwa, sio Rigathi Gachagua, kwa sababu Rigathi Gachagua hakujiweka pale. Aliwekwa pale na wananchi kupitia kura yao. Na huwezi toa mtu amechaguliwa uletee watu mtu yako ya yesa kibaraka ya kutumia vile unataka. So tangu nitoke pale watu wanahangaishwa, hakuna mtu ya kuwatetea. Juzi alikuwa anataka kutoa huyu Martha Koome. Wabunge ya huko Embu wamepewa pesa, wamenyamaza. Pesa kidogo 100, 200. Wameuza jamii. Sasa imebidi mimi nimtetee mama Martha Koome na majaji wengine ya Supreme Court. So mtu asikuambie ati ni mimi na Ruto tuko na shida, kwa sababu mimi sikujiweka pale kwa hiyo kiti. Niliwekwa na kura ya watu wengi sana. So ukiingilia kiongozi ya hawa na kuwatesa utakuwa na shida. Number 2, rais amekuwa na njama ya kutenga jamii yetu kutoka kwa Wakenya wengine na kutukana jamii na kutuita wakabila na kupanga watu watukane jamii. Imekasirisha watu sana, kwa sababu bila kura ya hawa watu ya mlima angekuwa rais. Yeye alishinda na kura 200,000 peke yake, na watu ya mlima alimpatia 3.5 million votes. Yeye amefika pale amenyeta, amekuwa na kiburi, amekuwa na madharau, amedharau jamii, ametugeukia mgongo, ametutukana, ametutesa, ametuhangaisha, ameharibu uchumi, ametudanganya. Mtu asikwambie ati iko shida ya Rigathi Gachagua na watu na William Ruto. Yeye ako na shida na wale watu. Na ukitaka kujua shida yake iko na hiyo watu, alikuwa amedanganya hiyo wabunge ya mlima ati nikifukuzwa ni wiki 2 watu wasahau. Ila watu Ile madhambi na mabaya walifanyiwa na mzungu 1952 wangali wanakumbuka. Hawezi sahau. Na 1952 wangali wanakumbuka. Ile shida walipata wakati ya Moi wangali wanakumbuka. Sasa hii ya juzi ya Oktoba hawezi sahau. Hawezi. So mtu asikwambie ati iko shida ya mimi na William Ruto that is personal. And in any case, personal nini? Hatupiganii bibi, hatupiganii shamba. Si mambo ya Kenya. Mambo ya Kenya na uongozi mbaya na kuharibu uchumi na kuharibu Kenya na kuua watoto na kuteka watoto nyara na kufuta watu kazi na kuangamiza biashara. That is our problem. It's nothing personal. Mimi hakuna kitu tunabishana na rais that is personal. It's about the country. It's about the welfare of the Kenyan people. That's our disagreement. It's nothing personal. Ati sisi tunaulizana. So mtu asikwambie ati mimi na yeye yako na shida na hiyo watu. Na hiyo watu ni kali, wanaamkanga saa 9. Sio kuchagua mtu, kufukuza. Wanapenda sana hiyo. Hiyo kufukuza. Hiyo ndio inawafurahisha hata zaidi. Na I want to guarantee, nikwambie, voter turnout ya Mlima Kenya itakuwa 99% this time. Na mimi nichukue nafasi hii pia as I wind up niambie watu ya Wakamba hapa Nairobi. Please. Nyinyi na watu ya mlima kuna pahali mnatuangusha. Mnajiandikishia kura Nairobi, siku ya kupiga kura mnaenda nyumbani. Sasa hii ni mambo gani? Unachukua shopping unaenda huko wote kukaa huko siku ya